Ni kweli nilikutana naye kijana huyo. Kuna siku akaniambia mimi na zawadi yako, nikamwambia sawa. Aliponiletea zawadi nikaiangalia, nikakuta kuna iPhone. Tulikuwa tu na urafiki wa kawaida. Nikizungumza urafiki wa kawaida nadhani kwa mwingine muelewa anaelewa. Nikamwambia ombi gani tena? Akaniambia jamani, si nimekupa zawadi ya iPhone. Nikamwambia mimi nikajua umenipa tu kama zawadi, lakini sikujua kama una lengo hilo. Baada ya kunipa iPhone na kuniita nyumbani kwake na kunieleza anachokitaka, hapana, yani wazo la kusema kwamba namchuna, yani sikuwahi kufikiria kulingana na yale mazoea tuliozoeana.
Alikuwa anashakupaga zawadi kama hiyo tokea umekaa naye, zawadi kubwa kama ya iPhone?
Hapana, haijawahi kutokea, hiyo ndo mara ya kwanza.
Sasa ulipopata hiyo iPhone hukuona kama ndo mtu anakupenda zaidi? Mtazamaji, leo nimekutana na yule mdada ambaye alihongwa iPhone 14, iPhone 14 kama mnavyoita. Ilikuwaje, alihongwa vipi na ilikuwaje? Basi tumsikilize hapa kila kitu.
Ni kweli nilikutana naye kijana huyo. Kuna siku akaniambia mimi na zawadi yako, nikamwambia sawa. Aliponiletea zawadi nikaiangalia, nikakuta kuna iPhone. Nikamwambia asante, akaniambia asante na wewe. Basi tukakaa kwa muda kidogo. Kuna siku akaniita nyumbani, akaniambia na shida leo uje nyumbani. Nikamwambia sawa, nikakubali na nikaenda nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake akaniambia sasa vipi, ombi langu utanikubalia? Nikamwambia ombi gani tena? Akaniambia jamani, si nimekupa zawadi ya iPhone. Nikamwambia mimi nikajua umenipa tu kama zawadi, lakini sikujua kama una lengo hilo. Akaniambia hapana bwana, naomba unikubalie. Nikamwambia haiwezekani, mimi nilikuchukulia tu kama rafiki, lakini sikujua kama una malengo mabaya kiasi hicho. Akaniambia hapana, mimi sina lengo baya, ila tu nataka nitengeneze upendo. Nikamwambia haiwezekani, mimi na mume wangu. Akaniambia una mume wako? Kwa kutaharuki. Nikamwambia ndiyo, mbona unataharuki? Akasema sikutarajia unachonieleza hicho. Nikamwambia huo ndo ukweli uliokuwepo, mbona unashangaa? Akaniambia nilivyotarajia na unachonieleza ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia basi lazima uelewe, huo ndo ukweli na hicho ndo kitu kilichokuwepo.
Ina maana kabla hajakupa hiyo iPhone au hajakupa hiyo zawadi, mlikuwa urafiki wenu yani mlikuwa mna marafiki wa aina gani mpaka hadi mtu akuja kukupa zawadi? Na wewe kama ulielewaje alipokupa hiyo zawadi ya iPhone?
Tulikuwa tu na urafiki wa kawaida. Nikizungumza urafiki wa kawaida nadhani kwa mwingine muelewa anaelewa. Kwa tukazoeana kwa kupita kiasi, wakati mwingine tunachati, tunapigana tu simu na nini, yani mazungumzo tu ya kawaida. Kwa hata siku alivyoniambia na zawadi, sikushtuka, nikachukulia kama rafiki yangu. Kwa hiyo hivyo tu ndo ilivyokuwa.
Na kama alikuwa rafiki yako ambaye mmeshazoeana, ameshakaa muda mrefu, ulikuwa hujui kama labda anaweza kawa na mpenzi au anaweza, yaani wewe ulikuwa hujui kama yeye anaweza kawa na mpenzi au wewe hujui, alikuwa hajui kama na wewe pia una mpenzi?
Mimi sijawahi kufikiria hilo, nilimchukulia tu kama rafiki. Nikisema kama rafiki, kuna ule urafiki unamchukulia mtu kama kaka, unatengeneza urafiki wa karibu. Kwa hiyo wazo la kusema ipo siku moja kwamba huyu mtu atakuwa na mazumuni na mimi kwa kitu fulani, sijawahi kufikiria kabisa.
Akakupa iPhone. Alipokupa iPhone, urafiki wake na wewe uliendeleaje? Yaani kuna labda kama alikuwa anakupigia simu asubuhi, baada ya kukupa ile iPhone kuna vitu alizidisha au alipunguza au alifanya kitu gani?
Baada ya kunipa iPhone na kuniita nyumbani kwake na kunieleza anachokitaka, hakupunguza kitu chochote. Alizidisha tu baadhi ya maneno makali ambayo mimi alinitisha. Akawa anatisha tu, akaniambia mimi nitakunywa sumu, nitajiua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niliogopa sana kwa kweli, sababu kama alinipa tu zawadi na leo anafika level ya kusema anataka ajiue, ni kitu kwa kweli ambacho kinatisha.
Na alipokupa iPhone mwanaume wako alifikiriaje au hakukuuliza swali? Maana iPhone ni simu kubwa ujue kwamba unapewa iPhone afu na mwanaume wako akuone nayo, haikutokea shida yote?
Shida ni muhimu na ni lazima itokee. Hakuna mwanaume ambaye Hawezi kukompeni kitu kama hicho. Lazima mwanaume ambaye anajitambua ni lazima akompeni kitu kama hicho. Lakini mimi nilijaribu sana kumwendo mume wangu, akatulia, huku najaribu kumwendo na jamaa. Lakini mwanzo wa siku alisisitiza vingi tu vya kudai mimi nitajiua, ikiwezekana nitajinyonga au hata kunywa sumu.
Familia yake ulijaribu kuishirikisha au jaribu kuwashirikisha marafiki zako kwamba nina hiki na hiki kimenitokea, au uliamua nawe kunyamazia tu kusikilizia huyu mtu atakunywa sumu kweli, na hukuwa na pressure kwamba akinywa sumu akifa labda itakuwaje kwa upande wako
Kwa kweli kwa upande wa familia sijawahi kushirikisha mtu aina yoyote kwa sababu nikawa na hofu. Kwa hiyo hofu ilinijenga sana mpaka nasahau kumshirikisha mtu aina yoyote kwa sababu swala la kujiua mtu ni kitu kizito sana. Nikiangalia kwanza naanzaje kumshirikisha mtu tukio kama hili. Kwa hiyo hofu yangu iliniacha nikae nayo kimya kwa muda mrefu.
wewe? Lakini kwa nini ulipokea simu? Yaani unajua kwa sababu simu ya iPhone 14 ni simu kubwa, ni simu ghali, na mwanaume amekupa. Unajua kuhisi kama mwanaume anapokupa kitu labda ni njia ya kukutaka,
Mimi
au na wewe ulikuwa ushamchukulia kama simu ya kumchuna?
hapana, yani wazo la kusema kwamba namchuna, yani sikuwahi kufikiria kulingana na yale mazoea tuliozoeana.
Sasa ameshakupa tayari iPhone na anakutaka, ni kwa nini ulimkatalia? Na mume wako alishakupaga zawadi kubwa kama hiyo? Au huyo mwanaume wako alikuwa ni mwanaume, ni mume wako, au alikuwa ni mpenzi tu?
Alikuwa ni rafiki tu, sio mume wangu.
Yaani alikuwa ni rafiki kimapenzi yani, lakini alikuwa hajakuoa. Huyo mwanaume wako ambaye ulikuwa naye sio ambaye alikupa zawadi, huyo mwingine yani ambaye umesema ulikuwa na mpenzi wako, alikuwa ni mwanaume wako au ni rafiki? Yaani ni ile ni boyfriend wanasema.
Ndiyo.
Alikuwa anashakupaga zawadi kama hiyo tokea umekaa naye, zawadi kubwa kama ya iPhone?
Hapana, haijawahi kutokea. Hiyo ndo mara ya kwanza.
Sasa ulipopata hiyo iPhone hukuona kama ndo mtu anakupenda zaidi?
Sikuwahi kufikiria kwa sababu hata tukizungumza, tulikuwa tukizungumza, hajawahi kunionyesha kitu cha upendo. Unajua sisi wanawake huwa mara nyingi tuna ile kumtazama mtu tu hata kwa macho unajua kabisa huyu analenga kitu fulani, lakini hajawahi kujionyesha kwa chochote kile. Kwa mimi sikuwa na hofu ya aina yoyote.
Haya, mwisho wa siku ameshakupa iPhone, mwanaume wako ameshajua kwamba alijua kwanza mwanaume wako kwamba umepewa hii zawadi na mtu na mwanaume mwenzake, sio? Alichukuliaje?
Mwanzo aliniuliza maswali nikamficha, lakini baadaye nikamwambia ni zawadi tu nimepewa na rafiki yangu. Akataka kumjua yule rafiki, lakini sikuweza kumueleza chochote kuhusu yule rafiki undani zaidi kwa sababu yule mwenyewe alishaanza mambo ya kujiua. Kwa hiyo nikaona kama kuna ugumu, leo huyu nikimueleza ukweli na yule kule kuna mambo hayo. Kwa hiyo niliogopa, sikuweza kumwambia chochote.
Na ukiangalia alikuwa anataka kujiua kweli au alikuwa anakupiga tu mikwara?
Kwa maneno yake alikuwa serious kweli. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nikaamini kweli anaweza akajiua, lakini baada ya hapo akakata mawasiliano na mimi, tukawa tumepotezana. Sasa hivi ni miaka 2.
Na unawaambiaje, kuna watu wanaume wanaowapaga watu zawadi wakidhania kwamba nikimpa huyu mtu hiki kitu tayari nakuwa nimeshampata. Hebu wapigie story, yani waambie kwamba ni kwa nini, pia kwanza kwa nini nyinyi mnapokea vitu ambavyo mnapewa afu huna mpango na mtu? Hata kama mtu hajakwambia, lakini wewe mwenyewe unaona hizi ishara za kupewa kitu hizi ni mwanaume ananitaka. Kwa nini unakuwa mnapokea?
Kwa kweli hilo ni kosa, ila tu labda nifunze kupitia mimi na wenzangu pia. Unapoona kitu kama hicho kabla, nadhani ni vyema ukamuuliza mtu, unanipa kitu chenye gharama kubwa, lengo ni nini? Labda ukijua lengo ndo ukipokee ama ukikatae. Lakini kuchukua kabla ya kujua lengo pia ni makosa, na baadaye kunatokea madhara makubwa kama haya ninayosema.
Na wanaume wanaotoa vitu sasa unawashauri nini? Kwamba unampa mwanaume mwanamke kitu afu umwambie ni cha kazi gani? Unampa tu kama mitego, yani kama vile umetega ndoano yako. Unawaambiaje hao?
Mimi nashauri kwa upande wa wanaume ni vizuri ukafunguka ukamweleza binti ukweli kwamba mimi nakupenda, lakini kuna 1 2 3, kwa kidogo naona inasaidia. Lakini unapofanya maamuzi pasipo kumshirikisha na mwenzio, afu kumbe mwenzako hayupo katika lengo unalolifikiria wewe, kwa inakuwa ni mbaya zaidi. Huo ndio ushauri wangu.
Sasa mara nyingi sasa unaweza kumwambia mwanamke kwamba anakupenda bila kumuonesha kwa vitendo, anakuwa haamini. Kama kinachompelekea mwanaume anachukua zawadi anakupa. Kwa nini akikupa zawadi usikatae? Mfano mtu amekupa tu zawadi yoyote ukaikataa, pia mwanaume anaumia, au sio? Na pia akikwambia nakupenda bila kukupa kitu utajisikia vibaya, si ndio maana yake?
Wewe unajisikia labda sasa mtu akupe huna simu, sasa mtu akupe simu. Hivyo unaweza ukakataa au ukaanza kumuuliza maswali mengi hata wewe una shida ya simu?
Nikiwa sina naweza nikakubali, lakini madhara yake ni haya. Kwa hiyo tujifunze kupitia hilo. Kwa upande wa wanawake pia tuna makosa na wanaume wengi mimi naona ni wale ambao hawawezi kufunguka kwa wakati. Kwa hiyo ni vizuri ukimfungukia binti ukamweleza ukweli naye akakukubalia, basi mkaelewana.
Mtazamaji, nadhani umejifunza kitu kutoka kwa huyo mdada hapa. Alipewa iPhone, mwanaume akataka kujiua, lakini mwisho wa siku hamna kitu kilichotokea. Tujitahidi sana kukaa karibu na channel hii kwa sababu kuna mambo mengi sana mazuri yanakuja. Cha msingi ni kusubscribe na kusubiria vipindi ambavyo vinatokea kila siku. Ukisubscribe pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vingine kila vinapopostiwa. Asante sana na karibu.